Kwanza mimi before the game, yani kabla ya mchezo, mimi wanaamini tayari Young Africans ana bao hili moja. Nilizungumza hata kuelekea mchezo wa Pamba. Yani kabla hujaona pale wamecheza, kwenye namna ambavyo wamekuwa wakicheza mechi ya hivi karibuni. Yani tayari wale wawekezaji wanaelewa tayari, yani over 0.5 wawekezaji wanaelewa zaidi.
Kwa hata iwe dabi, Yanga wakiwa wanaingia wana goli moja. Kwa hata hii dabi Yanga wataingia wakiwa na goli moja tayari.
Yani hata hii dabi, yani hata hii dabi hii. Yani kama ni Simba kushinda, anashinda 2-1, 3-1, 3-2. Umeona bana? Yani Young Africans acheze dakika 90 hajapata bao, kidogo unaona kuna ugumu wake. This is football, inaweza ika happen lakini kuna ugumu wake.
JKT walimsimamisha.
It happens, ndio nilichokuja kukizungumza, it happens. Hii ni football, it happens. Lakini JKT wamemsimamisha Young Africans ni kwenye ule uwanja kidogo kidogo Young Africans pale hajawa na bahati, hajaweza kupata matokeo kwenye ule uwanja. Lakini unazungumza kwenye dabi dhidi ya Simba, michezo iliyopita takriban, yani ukiachilia ule mbali wa ngao ya jamii ule ambao uliisha 0-0, after hapo na ule ambao Young Africans alipoteza 2-0, lakini michezo mingi Young Africans amekuwa akipata mabao tena ya michezo ya hivi karibuni 1-2, 1-2. Yes, kwa hiyo mimi naona kabisa bado ana nafasi ya kuweza kuweka mpira ndani ya kamba. Hata kwenye recent, ukitazama recent namna ambavyo amekuwa akicheza, amekuwa pia akipata mabao. Sio mabao mawili, moja, mawili, matatu, manne, matatu, manne, matano, matatu, manne, matano. So anaonekana kabisa kwamba pale juu amesha kuwa bora.